Habari za saa hizi, napenda kuwasalimia katika jina la Bwana Yesu Kristo. Napenda kumshukuru pia Mungu kuwa nasi hata kwa siku ya leo, pata nafasi pia ya kuendelea kuishi, na ndio maana tunakuja kwake nyakati hizi tukiomba nguvu yake ikawe pamoja nasi katika maisha yetu. Siku ya leo nahitaji tujifunze mambo machache kutoka katika Biblia yetu, kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura 17 na mstari ule wa 39 na ule mstari wa 40, nayo inasema, naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Mstari wa 40 nasema, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Bwana bariki neno lake na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kupatia nafasi ya kuwepo na tunapoenda kujifunza mambo machache, tusaidie neno hili likawe msaada kwetu na likatusaidia pia kukujua wewe na kutusogeza karibu na wewe katika jina la Yesu, amina. Nahitaji tushare nawe katika mambo machache ambayo yatakuwa msaada katika maisha yako na maisha yako ya kiroho. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 na ule mstari wa 40 ni kitabu ambacho kinatia moyo katika maisha yetu. Tunajifunza habari za mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi huyu tunajua alipitia katika maisha ambayo hayakuwa ya kiaskari. Daudi amekulia katika maisha ambayo ni ya kichungaji na akawa anachunga, na historia ya Daudi inasema kwamba katika kuzaliwa kwake hakuzaliwa katika mpango wa baba yake, lakini alipozaliwa alipewa kazi moja ya kwenda kuchunga wanyama hasa kondoo, na maeneo aliyokwenda kuchunga kondoo hasa wanyama hayakuwa maeneo mazuri. Moja kati ya maeneo ambayo alikwenda kuchunga ilikuwa ni polini, na kule polini alikuwa anakutana na wanyama wa kila namna, lakini pia alikuwa anakutana na wanyama wengine wakali kama simba na dubu, na kupitia hao wanyama alichukua uzoefu mkubwa kwa ajili ya kushinda katika kutunza mali za wazazi wake. Siku ya leo tunaendelea kujifunza habari hizo kwamba pamoja na kwamba alikuwa mchungaji, alikuwa pia ni mtiifu kwa baba yake. Siku moja baba yake amemuita Daudi akamwambia, chukua chakula, unapoanza sura 17 kuanzia mstari wa kwanza, kwamba nenda ukaone ndugu zako huko vitani. Na kipindi hicho wana wa Israeli walikuwa wanapigana na Wafilisti, na hayo yalikuwa ni maisha yao hao wana wa Israeli na Wafilisti. Na kipindi hicho unaposoma utagundua kwamba kulikuwa na vita kubwa. Vita hii ilikuwa inapigana kati ya Waisraeli na vita hii pia ilikuwa inapigana kati ya Wafilisti. Na Wafilisti walikuwa na kamanda mmoja anaitwa Goliath. Kamanda huyu alikuwa na nguvu, kamanda huyu alikuwa na uwezo, na kamanda huyu alikuwa anaweza kufanya kila kitu. Na ilipotokea kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye nguvu, na ilipotokea kwa sababu alikuwa na uwezo mkubwa, hakuna aliyemweza Goliath. Sababu kubwa ambayo ilimuumiza Daudi unaposoma kitabu cha Samueli wa kwanza 17 ni pale alipoenda akakuta jina la Mungu linatukanwa na watu wa Mungu wanatukanwa na mtu anaitwa Mfilisti. Pamoja na kwamba Daudi alifika kule, hakutuma kwa ajili ya kwenda kupigana, alikuwa ametuma kwa ajili ya kwenda kupeleka chakula. Huyo Daudi hakujihusisha na habari za chakula alichopeleka na kwenda kuona ndugu. Alipofika akamkuta Goliath anatukana anawatukana watu wa Mungu na anamtukana Mungu. Hasira zikajaa ndani ya Daudi, na Daudi akasahau kazi aliyotumwa kwenda kufanya, akawa na uchungu juu ya taifa la Bwana na akawa na uchungu juu ya Bwana. Na ndio maana tunaposoma katika kitabu hicho, Daudi akatafuta njia ya kushinda kwa ajili ya Bwana, ya kushinda juu ya taifa la Mungu, lakini pia ya kushinda juu ya jina la Mungu. Kitabu hicho cha Samueli wa kwanza mstari wa 40 anasema, ilifika wakati akaenda kutafuta mawe, namna gani ya kumshughulikia Daudi. Alipotoka akaenda mtoni, akachagua mawe, tena mawe laini, tena mawe matano, akayaweka kwenye mfuko wake, kwa sababu hakuwa na silaha nyingine aliyokuwa amezoea. Alikuwa na silaha ile ya kombeo iliyokuwa inamsaidia katika uchungaji wake. Hiyo ndio akaona itakuwa njia nzuri ya kumwangamiza adui. Na kwa sababu ndani ya Daudi kulikuwa na nia, kulikuwa na maumivu juu ya Bwana, akatafuta njia huku anamuomba Mungu na ujasiri mkubwa kwa ajili ya kwenda kushinda vita.
Na unapojifunza habari hizo, Daudi alipoondoka kwenda kupigana, pamoja na kwamba ameshika hayo mawe matano, yule Goliathi alimdharau sana. Goliathi akamdharau sana. Akavua kofia aliyokuwa amevaa kichwani. Nakumbuka Goliathi alikuwa ni mtu mkubwa. Goliathi alikuwa na mikono, alikuwa na nguvu, alikuwa mrefu, alikuwa pande la mtu. Lakini alipomtazama Daudi alimdharau. Akaona huyu kijana hawezi kunishinda. Akaona huyu kijana hawezi akafanya jambo lolote. Akasema nitakapomuua huyu kijana nyama yake au mwili wake utaliwa na ndege. Akavua kofia. Na pale pale alipovua kofia, Daudi akapata nafasi ya kutumia muda huo huo na nafasi hiyo ya kutumia yale mawe aliyokuwa nayo, hasa jiwe moja laini, akalitumia kupitisha katika paji ya nyuso ambayo huyu mtu anaitwa Goliathi alikuwa amefungua, na mambo yakawa hivyo, na Goliathi akawa ameshindwa, na Israeli ikajipatia ushindi na jina la Bwana likashinda. Siku ya leo kuna mambo machache nahitaji tujifunze katika kisa hicho, na ndio maana nimeona tushare katika habari hizi. Jambo la kwanza, njia ulio nayo inatosha kukupatia ushindi. Njia ulio nayo. Sikia, haijalishi una maisha gani, haijalishi una uwezo gani, njia ulio nayo. Kumbuka Daudi hakuwa na kitu isipokuwa alikuwa njia yake pekee ya kushinda, alikuwa anatumia kombeo. Alikuwa hawezi kutumia bunduki maana zikuwepo, alikuwa hawezi kutumia upanga maana hakuwa nao. Yeye alikuwa na kombeo. Katika changamoto tunazopitia, katika magumu unayoyapitia, nipende kukutia moyo, njia ulio nayo, uwezo ulio nao unatosha kukupa ushindi. Acha kujikatia tamaa, acha kulia, acha kuona we huwezi. Nipende kukutia moyo, nafasi ulio nayo na uwezo ulio nao unatosha kabisa kukufanya ukawa mshindi. Hata kidogo ulicho nacho kinaweza kukutoa katika maisha uliopo na ukapata maisha mengine makubwa usiotegemea. Nipende pia kukushauri, Daudi hakuwa na vitu vingi. Tena kombeo ilikuwa ni kitu ambacho ni cha hali ya chini kabisa, cha watu maskini, tena kitu ambacho watoto wadogo walikuwa wanaweza kutengeneza, silaha ambayo hata mtoto mdogo alikuwa na uwezo kutengeneza. Huyu Daudi alitegemea kwa sababu alikuwa na uzoefu nayo, ilimsaidia kushinda. Nikutie moyo ndugu yangu, chochote ulicho nacho, utakapomtegemea Mungu, utakapokuwa na wivu, utakapochukua maamuzi magumu hata ya kutoa maisha yako kwa ajili ya kushinda, hakika utashinda. Jambo la pili, kuwa jasiri. Daudi aliposikia ni kwa sababu ya Bwana, aliona ni afadhali hata mwili wake na nyama zake ndege wale, lakini Mungu asitukane. Katika maisha yako ukitaka kushinda mambo mengi, acha kuwa mwoga. Acha kuwa mwoga. Jifunze kuwa jasiri. Majasiri ndio watu muhimu katika dunia hii. Majasiri ndio watu wanaopendwa katika dunia hii. Nipende kukutia moyo, acha kuwa muoga katika maisha yako. Jifunze kuwa jasiri. Chochote ulicho nacho ukitaka kikusaidia katika maisha yako, jifunze kuwa jasiri juu ya jambo kama hilo. Jambo lingine, waweza kuwa askari lakini unaogopa kazi yako. Waweza kuwa askari lakini unaogopa kazi yako. Kumbuka Daudi alienda kwa ajili ya ndugu zake. Alipokuta maaskari wanamuogopa Goliathi, yeye hakuogopa. Nipe kutia moyo. Inawezekana wale unaoona kwamba wanapaswa kufanya kitu wanashindwa kufanya kwa sababu ya uoga. Wewe ndiye Mungu amekupatia nafasi ya kuona na kujua mambo hayo. Nikutie moyo, endelea kufanya kitu. Inawezekana ni askari, kuna vita mbele yake. Inawezekana yeye hasije kukushindia ukashinda wewe peke yako. Jifunze wewe mwenyewe kupambana na Bwana atakupatia ushindi. Jambo la tatu, waweza kuwa kiongozi usiyekuwa tatua matatizo. Hapa tunajifunza habari ya Sauli. Sauli alikuwa ni kiongozi, Sauli alikuwa ni mfalme, lakini aliposikia habari za Goliathi hakuweza kutatua matatizo. Daudi ambaye alikuwa ni mchungaji tena dhaifu, alikuja kutatua matatizo yaliyokuwepo katika Israeli. Ngoja nikutie moyo, kama wewe ni kiongozi au umepewa mamlaka fulani kufanya, jifunze kujitoa, usiogope. Maana hata Sauli aliogopa, na ndio maana jina la Mungu likawa linatukanwa. Waweza kuwa kiongozi lakini usitatue matatizo. Leo kuna viongozi wengi katika dunia hii, Bwana amewapatia nafasi, lakini wanakuwa na ugumu katika kutatua matatizo. Nikutie moyo, tatua matatizo. Unapoamka asubuhi, unapolala, akili yako, jifunze kutatua matatizo. Watu wengi matajiri duniani ni matajiri kwa sababu wanatafuta njia za kutatua matatizo. Watu wote ambao wamefanikiwa duniani wamefanikiwa wengi wao kwa sababu walikuwa na mawazo ya kutatua matatizo. Jambo jingine, usikubali jina la Mungu litukanwe hata kama itakugharimu maisha. Ngoja nikwambie, tabia ya Mungu, jina la Mungu, usikubali litukanwe.
Ijapokuwa inawezekana maisha yako yakaja yakawa magumu, inawezekana hata tabia yako ikaonekana ni ya ovyo, lakini jifunze kusimama upande wa Bwana, jifunze kumtetea Mungu, jifunze kutangaza jina la Bwana, hakika utafanikiwa. Jambo lingine, sio kila vita itapigana na askari. Vingine kuna wachungaji wa kupigana. Sio kila vita inaweza ikapigana na watu kama hao. Nipende kukutia moyo, sio kila kitu ulicho nacho kinaweza kukupatia ushindi. Jifunze kumtegemea Mungu. Sikia, hata Waisraeli walitegemea maaskari, lakini alikuja mchungaji asiyetegemewa. Sio kila vita anaweza kapigana mchungaji askari. Kuna vita nyingine vinapigana na watu wadogo. Lakini jambo jingine, jifunze kutumia silaha sahihi katika kushinda. Sikia, Daudi alipoenda alitafuta mawe malaini matano. Kwa nini aichukua mawe malaini? Mawe malaini ni rahisi kutoka. Mawe malaini ni rahisi kutumika katika kombeo. Na hata Daudi kwa sababu alikuwa ni mzoefu, aliona ni bora kutumia mawe hayo. Kwa nini nakutia moyo? Waweza kuwa Goliath, waweza kuwa Daudi, waweza kuwa mawe. Je, wewe ni nini? Pende kutia moyo katika maisha yako. Unaposimama upande wa Goliath, usije ukafunua kichwa chako kwa kudharau mambo madogo. Goliath alimdharau Daudi, akafunua kichwa chake, akaona hana haja ya kuvaa yale mavazi yanayokinga mwili wake. Leo kuna watu wengi wamefunua miili yao na hapo hapo pia shetani akapitia. Leo kuna watu wamempatia nafasi shetani kidogo, hapo hapo shetani akapitia hapo. Leo kuna watu wamejaribu dhambi kidogo, hapo hapo wameangamiza. Nipende kutia moyo, endelea kujifunika. Unaposimama upande wa Goliath, acha kujisifu, acha kujitukuza, acha kutukana neno la Mungu. Lakini wewe ambaye unasimama upande wa Daudi, nipende kukutia moyo, endelea kuwa jasiri. Tafuta njia sahihi, tafuta silaha sahihi, kuwa na ujasiri mkubwa katika kutatua migogoro. Daudi alipoenda akaangalia kile kitu, yeye alikuwa na hamu ya kutatua migogoro. Katika maisha yako ukitaka kuwa mshindi, jifunze kutatua migogoro. Jifunze kutatua migogoro. Jambo jingine la kujifunza hapo, tunajifunza habari ya je, wewe ni mawe? Unapokuwa jiwe, jifunze kuwa laini. Yale mawe yalitengenezwa kwa kuviringitika katika mito, na Daudi alipoenda kutafuta mawe aliona mawe sahihi. Kama wewe ni jiwe, je, unaingia katika mahali sahihi? Inawezekana wewe ukasimama katika eneo la jiwe. Unapokuwa jiwe, jifunze kupita katika eneo sahihi. Inawezekana wewe ni kombeo. Je, unakubali kutumika? Je, unakubali kutumika katika maisha yako? Usije ukaacha kutumika kwa ajili ya jina la Bwana. Kutie moyo wewe ambaye umekata tamaa, wewe ambaye umechoka, wewe ambaye unaona hujiwezi, wewe ambaye unawezekana umekaa na msongo kwa sababu ya watu fulani. Saa yako yaja. Hata Daudi alikuwa ni mchungaji, lakini Bwana alimpitisha katika njia ambayo haikuwa sahihi kwa Daudi, haikuwa rahisi kwa Daudi, lakini Bwana alimpitisha. Bwana alimpitisha. Inawezekana pia Bwana atakupitisha, kuna namna fulani atakutoa hapo ulipo. Usikate tamaa. Kuna watu wengi wamekata tamaa kwa sababu ya njia waliopo, wanadhani Bwana hawaoni. Tie moyo, Bwana anakuona, Bwana anakujua. Bwana atakutoa katika mahali ulipo, Bwana atakupandisha katika mahali sahihi. Jipe moyo. Inawezekana unachunga leo, ukikubali tu kutumwa kama vile Daudi alivyokubali kutumwa, hapo hapo utatokelezea. Jifunze kusikiza sauti ya Baba, jifunze kusikiza sauti ya Yesu. Inawezekana utakapowapelekea ndugu zako chakula, hapo ndipo maisha yako yatanyoka. Inawezekana utakapofanya mambo madogo, utakapokuwa mwaminifu kwa vidogo, hapo hapo ndipo maisha yatatoka. Utakapokuwa jasiri kwa ajili ya jina la Bwana, ya kuwa mwaminifu, hapo hapo ndipo utatokea. Pende kutia moyo, endelea kusimama upande wa Bwana, hata yajapokuwa magumu, Bwana atakushindia. Simama upande wa Daudi, simama upande wa Goliath, usifungue kichwa. Simama upande wa mawe, simama upande wa kombeo. Kokote utakaposimama, jifunze kuwa mshindi. Bwana anakubariki sana. Asante Yesu kutufundisha habari hizo. Tie moyo aliyekata tamaa, patie pia faraja ambaye ana amani. Lakini pia kuna mtu ana jambo, siache kumpatia. Yule ambaye inawezekana maisha yake anaona hayaendi, fungua njia yakaende. Baba, ninamwombea mtu ambaye inawezekana ni mgonjwa, fungua njia akapone kama ni wa kupona. Wale ambao imani zao zimekwama kwa sababu ya jambo fulani, msaidie pia huyu mtu. Baba, ninaweka yote mikononi mwako. Kila yeyote ambaye anataja shida yake, siache kumpatia na kumfanyia. Kwa pia maisha yetu, tubariki sote katika jina la Yesu.